Nifanye nini mambo yangu yanapokuwa yamedumaa? What must I do when my things yamesimama tu yamedumaa mahali pamoja? Nini nifanye wakati mambo yangu yamedumaa mahali pamoja? Nini nifanye wakati mambo yangu yamedumaa? Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la somo hili ni moja, kukuonyesha dalili kwamba vitu vyako vimedumaa. Namba mbili, nitakuonyesha nini cha kufanya mambo inapokuwa yamedumaa. Nini cha kufanya mambo yanapokuwa yamedumaa. Na naomba tufahamu asubuhi ya leo tunamtumikia Mungu anayetamani kuwatembelea watu wake. God is so much interested in visiting his people. Mungu anapenda sana na anatamani sana kuwatembelea watu wake. Na anapotembelea watu wake kuna mambo anayafanya. Nifanye nini wakati mambo yangu yamedumaa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutembelea, moja ya vitu vinavyotokea, mambo yako yanaanza kupata kasi, mambo yako yanaanza kwenda, mambo yako yanaanza kuwa na matokeo. Now, tutaangalia asubuhi ya leo kwa nini nifanye mambo yangu yanapokuwa yamedumaa, na tutaangalia dalili vitu vikiwa vimedumaa, lakini pia vitu gani huwa vinasababisha kudumaa, ambacho ndicho kitakuwa ndio mlango wa kutokea kwenye kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tufahamu asubuhi leo, sio mapenzi ya Mungu kwamba wewe mambo yako yabaki yamedumaa. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu wakukute kesho walipokuacha jana. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu uwe unahesabu miaka kupita na kusiwe na matokeo. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu wewe ulie siku zote, yaani ulie usiku, ulie mchana, ulie jioni, ulie asubuhi. No, sio mapenzi ya Mungu. Maandiko yananiambia asema kilio huja kikadumu usiku, lakini asubuhi huja furaha. Sio mapenzi ya Mungu kwamba huzuni iendelee miaka yote. Sio mapenzi ya Mungu maisha yako yabaki yamedumaa kiuchumi siku zote. Zaburi ya sura ya 30 mstari wa 5 asema maana ghadhabu zake ni za kitambo tu. Sio mapenzi ya Mungu kwamba ughadhibikiwe maisha yako yote. Sio mapenzi ya Mungu. It's not the will of God. Anasema katika radhi yake mna uhai. Kwenye radhi yake kuna uhai. Maana ni kwamba pamoja kwamba umeghadhibikiwa, bado kuna radhi, bado kuna kibali, bado kuna upendeleo. Maana ni kwamba liko tumaini baada ya hiyo ghadhabu, baada ya hiyo changamoto, baada ya hiyo hali unayopitia, liko tumaini. Mtu fulani sema liko tumaini. Baada ya hichi ninachopitia liko tumaini. Natamani niongee na watu fulani asubuhi ya leo, watu ambao wameamua kuja kanisani. Sema liko tumaini. Baada ya hiki ninachopitia. Sema tena liko tumaini. Baada ya haya nayopitia liko tumaini katika jina kuu la Yesu Kristo. Na ninakuombea asubuhi ya leo, tumaini lako lije haraka. Nasema tumaini lako lije haraka katika jina kuu la Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 39, ukianza mstari wa 38 then mpaka mstari wa 40, asema Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu baba yangu, unibariki mimi nami ei baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka babaye akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Sikiliza ndugu yangu, kuna upande mwingine wa hiyo hali.
Kuna upande mwingine wa hiyo changamoto. Usikubali changamoto unayopitia ikufanye ujione kuwa duni. Kuna upande mwingine wa hiyo changamoto. Baada ya Esau kulia kumwambia baba, huna baraka nyingine, yaani kwamba mimi niishie kwenye mateso kweli, mimi niishie kwenye laana kweli, hauna baraka nyingine, hauna mwendelezo wa hicho nacho, hakuna kitu kingine. Maandiko yanatuambia Isaka baba akamwambia, akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Hivi kukaa kwenye manono ya nchi ni kuwa mtu mdogo kweli? Wana wa Israeli walikaa mahali panapoitwa Goshen. Goshen, mahali ambapo pana manono ya nchi. Maandiko yanatuambia wakiwa Goshen walitawala Misri, wakiwa Goshen. Sasa imagine huyu jamaa asingekuwa na wazo kwamba liko tumaini tena, angesema kumbe Yakobo ameshabarikiwa, basi sisi ni watu kukosa kosa tu, sisi ni watu wenye bahati mbaya, sisi ni watu ambao kufungwa tu jela, sisi ni watu ambao kutupiwa tu majini na tupate magonjwa. Lakini hapa anakuja Esau anasema no, hata kama mtanibambikizia kesi mimi nitaomba, kwa sababu kuna upande mwingine wa maisha. Usikubali kudumaa kukakudumaisha. Usikubali mapito yakakutesa. Usikubali unachopitia kio cha mwisho kwenye maisha. Esau akamwambia, Isaka akamwambia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu na penye umande wa mbingu unaotoka juu, asema kwa upanga wako wewe utaishi na utamtumikia nduguyo. Angalia tumaini. Anasema na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongo lake katika shingo yako. Utakapokuwa umeponyoka. Maana ni my friend, kwenye hiyo hali ya uchumi kuna tumaini la kuponyoka. Naomba nisikia mtu fulani akisema amen. Kwenye mazingira unayopitia liko tumaini la kuponyoka. Huyu bwana tumbo lilimgharimu likamfikisha hapa. Lakini pamoja na hili, Esau akuridhika na mateso aliyoambiwa liwe fungu lake. Akamwambia baba, hakuna baraka nyingine. Babake akamwambia utakaa penye manono ya nchi na kwenye umande utakao juu utakaa chini yake. Anasema kwamba na kwa upanga wako utaishi na itakuwa utakapoponyoka. Na kuponyoka ni kazi yako. Utakapoponyoka maana yake liko tumaini. Mungu hajasema kwamba kama utaponyoka, anasema utakapoponyoka. Maana that is an assurance. Maana kwamba kuna tumaini kwa kila mtu aliyefungwa, kwamba liko tumaini la kuponyoka tena. Mtu sema liko tumaini la mimi kutoka kwenye hali ninayopitia. Sema tena liko tumaini la mimi kutoka kwenye kudumaa katika jina la Yesu Kristo. So Mungu hana mpango wala hajakusudia maisha yako yabaki kwenye kudumaa, maisha yako yabaki kwenye hali ulio nayo, wala usikubali hali unayopitia iwe ndio maisha yako ya kudumu. Amua kuondoka kwenye hali ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mapenzi ya Mungu wewe udumae mahali pamoja, sababu kila usiku kuna mchana na kila mchana kuna usiku. Hakunaga mlima usio na mwisho, hakunaga bonde lisilo na mtelemko. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga equation isiyokuwa na solution. There's no equation without a solution. Hakunaga mlinganyo usiokuwa na jawabu. Huko kudumaa kuna jawabu katika jina la Yesu. Na siku ya leo Mungu anakutoa kwenye kila hali ya kudumaa katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu anakutoa kwenye kila hali ya kudumaa katika jina kuu la Yesu Kristo. Nini dalili kwamba umedumaa? Nini dalili kwamba umedumaa kwenye maisha? Namba moja, unapojikuta unafanya kazi, una bidii kwenye kazi, lakini huoni mpenyo. Unapojikuta unafanya kazi, una bidii kwenye kazi na huoni mpenyo wa kutokea. Huoni mpenyo wa kutokea. Yaani unafanya kazi kwa bidii kubwa, lakini huoni mpenyo kwenye maisha. Fahamu ya kwamba ni moja dalili kwamba kuna mahali umedumaa. Kuna mahali umedumaa. Unapokuwa unahangaika, unakanyaga mafuta ya maisha, na at the end of the day you are failing. Fahamu ya kwamba ziko nguvu zimekudumaisha na uko mahali umedumaa. Kazi zako hazitobozi, bidii zako hazikuletei matunda. Unafanya kazi sana, lakini huoni mustakabali wa kazi. Kuna mambo yako kama yalivyo. Kama mfanyabiashara, yani unawekeza kwenye biashara, unakopa fedha ya mtaji kuongeza kwenye biashara, lakini biashara haikui, zaidi sana inaporomoka. Fahamu ya kwamba iko nguvu ya kudumaa mahali. Iko nguvu ya kudumaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ya kudumaa mahali. Na inaumiza mtu anapofanya kazi na aoni matokeo ya kazi yake. Anafanya kazi na aoni matokeo ya kazi yako. Inaumiza unapopiga mbio alafu hausongi. Yaani unakimbia lakini uko pale pale. Maisha yanapokosa mwendo yanakosa ladha. Ladha ya maisha ipo katika mwendo. Your speed in life gives life a test. A movement in your life gives your life a test. Maisha yaliyokosa mwendo yanakosa ladha. Maisha yaliyokosa matokeo yanakosa ladha. Ladha ya maisha ni matokeo. Yaani unafanya kitu na kinazalisha matokeo. Unafanya jambo na linakupeleka mbele. Hicho kinaletaga ladha kwenye maisha. Mungu asubuhi ya leo anakutembelea ili ayape maisha yako ladha. Anakutembelea ili aipe huduma yako ladha. Anakutembelea ili aipe ndoa yako ladha. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Yesu anasema follow me and I will make you. Nitafanya kuwa wavuvi wa watu. Mmevua sana hamna matokeo, lakini mkinifuata mimi nitayapa maisha yenu ladha, mtaanza kuwa na matokeo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Lengo la huyu mtu kusumbuka na hii mizigo ni ili apate matokeo, ili apate ladha ya maisha. Asema lakini asema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na mizigo na kulemewa, msumbukana na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Pumziko hapa maana yake nitawapa ladha, nitawapa matokeo. I will color your efforts. Nitapendezesha jitihada zenu. Mmekuwa mkitabika mno, mmekuwa mkihangaika na kazi nyingi, hamjapata matokeo. Lakini ukija kwangu mimi nitatengeneza maisha. Nitafanya kila unachokifanya kiwe na matokeo. Asubuhi ya leo Mungu ampatie matokeo mtu fulani katika jina kuu la Yesu Kristo. Yesu alimwambia Martha, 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 unajisumbua kwa mambo mengi, na wala huna matokeo. Lakini Mariamu amechagua jambo moja, nalo halitaondoka maishani mwake, nalo litampatia sura maishani mwake. Kuna vitu maishani unatabika navyo kiasi kwamba huoni matokeo ya unachokifanya. Anytime unapoona unafanya kazi kwa bidii, unapoona una cha kufanya lakini huna cha kuonyesha, fahamu ya kwamba kuna mahali umekwama na unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Unahitaji nguvu ya kukusaidia. Unahitaji uwezo wa hali ya juu kukukwamua mahali ulipo. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nitumie uwezo wako kunikwamua. Nitumie uwezo wako kunikwamua katika jina la Yesu Kristo. Nitumie uwezo wako na unikwamue katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na nini dalili kwamba nimekwama? Nini dalili kwamba mimi nimekwama kwenye maisha? Namba mbili, unapoanza kupoteza wasaidizi wa hatima. When you begin to lose destiny helpers. Unapoanza kupoteza wasaidizi wa hatima. Kwenye maisha kuna vipindi. Maandiko yanasema kuna kwa kila jambo, kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kuna majira na wakati. Majira na wakati. Season and time. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kuna wakati wake. Majira na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Now niwahi kufundisha kuhusu Chronos na Kairos. Now majira ni Kairos, is a chronology, majira, lakini wakati ni Kairos. Kairos ni wakati, sasa nimekusikia wakati uliokubalika. Kairos. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kuna wakati. Kwa kila kusudi chini ya jua kuna wakati wa mama kuchukua ujauzito na kuna wakati wa mama kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Bwana akamjia Sara kama alivyosema. Anasema kwa majira yake, anasema nitakujia na Sara utapata mtoto. Majira. Bwana Yesu asifiwe. Majira kwa wakati. Now, naomba nasema ni asubuhi ya leo. Now, kila kitu kina majira. Now, kuna kipindi ambacho unashangaa kwamba kwenye maisha una kibali cha kuvuta watu. Anointing to attract people. Una neema maishani, kuna kibali kinachowavuta watu. Lakini pia kuna wakati ambapo unashangaa kwenye maisha just una upako wa kufukuza watu. Wewe kila mtu unaona hafai. Kila mtu anaona hafai. Nasikiliza, ukianza kujiona kwamba kila mtu ni mbaya maishani mwako, ni dalili kwamba kuna mahali umeanza kukwama, na you surely kwama mahali. Sababu kwenye dunia hii Mungu anatumia watu kuendeleza watu. Ukifukuza watu kwenye maisha, umefukuza watu wa kukuendeleza. Umefukuza jeshi lako binafsi. Kwenye maisha kamwe usijisikie fahari kufukuza watu. Kiuhalisi, unavyovuta watu zaidi kwako ndivyo unavyozidi kuwa mkuu zaidi. Anasema utukufu wa mfalme upo katika nini? Upo katika wingi wa watu wake. Lakini the destruction of a king, anasema uharibifu wa mfalme upo katika uchache wa watu wake. And you are a king. Wewe ni mfalme. Unapoanza kulose watu, kupoteza watu, wake up, amka. Kuna kitu fulani kinakunyemelea. Kuna mkwamo unakunyemelea. Kuna mkwamo. Sasa moja ya dalili kwamba umeanza kudumaa ni pale unapoanza kufukuza watu au watu wanaanza kuondoka. Kuna watu ulikuwa unawaamini na kuwategemea, ghafla Unaanza kupoteza imani kwao. Wamefanya nini? Hata una sababu, lakini tu moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, haumwamini huyu mtu. Sikiliza, kwenye maisha lazima ujifunze kuishi na watu wanaoaminika na watu wasioaminika. Kwenye maisha haya jifunze kuishi na watu unaowaamini na watu usiowaamini. Yuda hakuwa aminiki, lakini Yesu aliishi naye. Kuna namna ambavyo unatakiwa ujifunze kula na kipofu. Sawa? Yes. Wewe ukila na kipofu afu unakula kama vile unakula na mtu mwenye macho, ni tatizo. Jifunze kula na kipofu. Jifunze kukaa na mtu asiyoaminika. Jifunze kukaa na mtu usiyempenda. Sikiliza, ni utoto kudhani kwamba kila mmoja utapatana naye. Sometimes you have to know kwamba kuna watu ambao hata ukiwa mzuri namna gani hawatakukubali. Ni utoto kudhani kwamba kutaka kila mmoja kukubali. Nobody. Hakuna, haitafika kipindi ambacho kila mmoja atamkubali rais. Haitafika hicho kipindi. Haitafika hicho kipindi. Kila mmoja lazima ajifunze kuishi na watu wanaowakubali na watu wasiokubali. Never lose people in life. Never lose people. Jitengenezee mchakato na mkakati wa kukeep watu, kutengeneza watu. Shida yetu ni kwamba tunataka ready-made people, watu ambao tayari ni wazuri. No, Mungu anakuletea watu ili watengeneze, ili wakufae. Ukimwona mtu akwambia huyu hapana, muondoe, huyu hapana, muondoe, ujomba yeye ndio mwenye tatizo, hana capacity ya kutengeneza watu. Yesu alikaa na watu wa kila aina. Yesu alikaa na Petro. Yesu alikaa na Uncle Tom. Wangapi wanafahamu Uncle Tom hapa? Uncle Tom haamini kila kitu. Alafu yeye akaona kama ni sifa, nisipomuona kwa jicho langu na kugusa makovu yako sitaamini. Imagine huyu jamaa alikuwa kwenye kundi la Yesu na Yesu alimchagua kuwa ni mtume. Mtume, my friend. Mtume Uncle Tom. Yesu alikuwa na mwanafunzi kama Petro. Petro alikuwa hapendi no sense. Lakini Jesus could live with all these people. Anytime you begin to lose people in your life, you are heading into stagnation. Ni dalili sio nzuri. Tunza watu ulio nao. Tunza rafiki ulio nao. Na nawezaje kuwatunza watu? Mara zote, my friend, fahamu kwamba kila mtu ana mapungufu yake. Kila mtu dunia hii ana mapungufu. Hata wewe una mapungufu. Hata wewe una mapungufu. Jifunze kujua kwamba everyone has his own weaknesses, shortcomings. Learn how to live with every and na watu ambao wana udhaifu wao. Na namba mbili, fahamu ya kwamba watu wanafurahia zaidi kukaa na watu ambao wanaweza wakawakubali na udhaifu wao. Utajiri ukishaacha Mungu na afya, kinachofuata kwa haraka ni watu. Ukiwa na watu, my friend, wewe ni tajiri hata kama una hela mfukoni. Shida yako ni kwamba ukipata hela unatumia tu peke yako, sababu ni ya kwako. Hujui utajiri wa kweli ni nini. Utajiri wa hela ni wa mwisho. Na ndio maana kwa mtu mwenye akili akipata hela, cha kwanza atawekeza kwa Mungu. Kwa Mungu kwanza. Cha pili atawekeza kwenye afya. Cha tatu kwa watu. Kwa watu. Sababu hata watu hawataweza kuhusiana nawe ukiwa umekufa. Sawa eh? Ndio maana maandiko yanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. So usianze kumpenda jirani kama mwenyewe hujui jinsi ya kujipenda. So tunza kwanza afya. Shughulikia kwanza afya yako. Jicheki mara kwa mara, naendelea vizuri. Ukianza kuona unapumua juu juu, jishughulikie. Useme kwamba no, it doesn't matter, it doesn't matter, it matters yo. Ni ya muhimu, my friend. So chunga afya, then chunga watu.
Wahudumia watu vizuri, ongea na watu vizuri, usiongee na watu kana kwamba hao watu sio watu, wewe peke yako ndio mtu. Watu sio watu, wewe peke yako ndio mtu. Lazima mnielewe, lazima ujali hisia zangu. Wewe unajali hisia za watu? Shida watu hawanielewi. Wewe unaelewa watu, elewa watu. Ukiwaelewa watu watakuelewa tu. Unasikia ninachosema? Ukiwaelewa watu watakuelewa tu. Shida mimi unajua watu, mimi watu hawanielewi kabisa. No, no, no. Wewe ni kwa sababu wewe huelewi watu. Ukiwaelewa watu, ukajua jinsi ya kuzungumza nao, ukajua jinsi ya kuishi nao, ukajua jinsi ya kuwatreat, utakuwa na adui. Watu watakupenda. So kubali madhaifu yao. Na moja dalili kwamba unadumaa ni pale unapoanza kupoteza watu. Watu wako wa muhimu, key people, wanaanza kukupotea. Kuna mahali ulikosea, kuna vitu ukuvifanya sawa. Na ndio maana nasema hivi, it is a challenge. Unapoona mshirika amekaa miaka 3 kanisani, hana mtu kamleta kanisani, huyo mama, huyo kaka ana shida, hata kama hataki kusema, lakini ana shida. Yaani kwamba kwenye kuishi kwake ana tatizo kwenye mahusiano. Mnamkumbuka mama Msamaria, eh? Mnamkumbuka mama Msamaria? Mama alikuwa ni bingwa kwenye mahusiano. Bingwa kwenye mahusiano. Ye hajuani na Yesu, lakini akatengeneza mahusiano mtoni, kisimani. Mahusiano very strong. Akaenda mjini, mama alikuwa na nguvu kwenye influence, kwa influence watu mjini akaenda. Maandiko akasema akaleta karibu mji wote wakamjia Yesu. Why? She was good in relationship, good in communication, good. Mahusiano yake yalikuwa super. Kuna watu hapa nyumba zao hawaingii watu. No, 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 no. Unajua kwa watu sisi ambao tumesoma lazima tuwe makini sana na watu. Sio unaingiza watu tu ambao washamba shamba nyumbani. Ah, hapana, hapana, lazima tuwe na viwango. My friend, maana uende mbali. Hakunaga mtu wa hali ya chini. Mbona mtu yuko chini kwa sababu mtu hajatengenezwa and is looking for someone to make that person. Anatafuta mtu wa kumtengeneza. Anatafuta mtu wa kumhudumia. Accept people. Let people eat from your house. Hebu watu wale kutoka mezani kwako. Kama una muda wa kula, wapelekee chakula, wanunulie chakula, wapatie. Wavalishe nguo. You will see how will people do it for you. No, hii ndio sayansi tunatumia wanasiasa. Hii kipindi utaona kanga, subiri uchaguzi. Kanga za kila aina, za Chadema, za CCM, mpaka unagundua, kumbe rangi yenu ni hii. Wapatieni kanga, kofia, t-shirt, na kaela kidogo. Siku unaenda kwenye kuchagua, yani amekujaa kichwani, amekujaeje? Umevaa nguo yake. That is the principle of life. Moja ya sababu au dalili ya watu kudumaa maishani ni pale anapoanza kupoteza watu kwenye maisha, anapoanza kupoteza watu kwenye maisha. Na kuombea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, utakuwa mtaalamu wa kutunza mahusiano katika jina la Yesu. Utakuwa mtaalamu wa kutunza mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Na kwenye mahusiano unahitaji kujua sayansi ya mahusiano, the science of relationship. Ujue namna ya kuhusiana na nani. Kila mtu ana namna yake ya kuhusiana naye. Namna ya kuhusiana na watu wa opposite sex, namna ya kuhusiana na watu wakubwa, namna ya kuhusiana na watu wa rika yako, namna ya kuhusiana na watu wadogo. Ukishindwa kujua namna ya kuhusiana, utapoteza watu. Ujue namna ya kuhusiana na watu, watu wa heshima. Mtu wa heshima mchukulie kwa heshima. Mtu wa heshima anaheshimiwa kila mahali ulipo. Wewe unamuita tu jina lake, wewe John. Ye unakuta kila mmoja anamuita saa John, saa. Bwana Yesu asifiwe saa. Wewe unasema, ah, huyo John tu. Ah, Mungu hana upendeleo bwana. Huyo John tu. Utakosa kibali kwa huyo mtu. Sio shetani, utakosa kibali kwa huyo mtu.
Jua sayansi ya mahusiano. Watu wengi wako mahali walipo kwa sababu wamefeli kwenye kuhusiana. Nimeandika kitabu cha Siri za Wakuu na nimetumia topic nzima, nimezungumzia sayansi ya mahusiano. Sayansi ya mahusiano. Na kwenye sayansi ya mahusiano lazima ujue mahusiano gani ya kuwekeza nini. Sio kila mahusiano ya kuwekeza. Kuna watu ambao mahusiano yao ni ya kusalimia. Ukimkuta, shikamo mama. Sawa? Shikamo mama. Kuna mwingine mahusiano yake ni shikamo mama, umependeza. Kuna mwingine mahusiano yake ni shikamo mama, umependeza. Mbona sijakuona? You must know. Kuna mahusiano yako na kaka mwingine tu, Bwana Yesu asifiwe. Ukianza Bwana Yesu asifiwe kaka umependeza, kuna vitu umechokoza. Kuna vitu umechokoza nakwambia. Ukianza Bwana Yesu asifiwe kaka, shati lako ni nzuri, kuna kitu umekolokochoko kichwani. So you must know where to say what. Nini cha kuzungumza kwa nani? What to speak to who, you must know. Watu wengi wamepoteza mahusiano kwa sababu ya kutojua nani ya kuhusiana naye, au vipi namna ya kuhusiana, namna gani ya kuhusiana naye. Wewe kila mmoja mtu anamuita pastor, wewe unasema happy. Unapoteza kibali. Inawezekana mwenyewe akakustai, lakini watu wanaokuzunguka watakuwa na wewe ustahili heshima, kwa sababu humpatie heshima anayestahili heshima. Nimegundua kama kuna kitu cha muhimu wazazi tunahitaji kufanya, kuna kitu kinaitwa home training, mafunzo ya nyumbani. Wakati namuonaga mke wangu namna anavyofunzaga mabinti zake, anafundisha hata namna ya kusalimia, namna ya kupiga magoti, namna ya kusimama anapohudumu, namna ya kula chakula, namna ya kutafuna. Kuna namna mtu anatafuna mpaka mahusiano yanaweza kuvunjika eti. Kuna mtu yani kula. Hey, yes, she has not been trained. Kuzungumza, anazungumza tu anyhow. Wazazi, tujifunze kutahiri midomo ya watoto wetu. Midomo ya watoto wetu. Watu wanaongea tu anyhow. Mpaka ilifika kipindi ambacho watu wanaona kama vile Ukristo ni dini fulani hivi ya watu washamba washamba wasioelewa, untrained people. No! Christianity ndio mama wa ustaarabu. Is the mother of civilization. Mahali Ukristo ulipoingia, ustaarabu ndio ulikotangulia. Sasa ni kwaje leo sisi tukose ustaarabu? Mtu anaongea tu anyhow, anazungumza tu vyovyote vile. Mkubwa, halo? Sawa, mazungumzo mema. Yaani kama vile yani huku ndani kuna kopo au I don't know. Let us learn how to relate. Watu wengi fursa zao, ndugu zangu, zimepotea kwa kushindwa kuhusiana. Hakuna mipaka. Jua mahusiano gani ya kuwekeza na mahusiano gani ya kutowekeza. Lakini pia jiwekee mipaka kwenye mahusiano. Kuna watu wa kusalimiana nao getini. Kuna watu wa kusalimiana nao, ameingia getini, umefunga mlango pale ndani pale. Jua nani huyo. Kuna watu wa kusalimiana nao. George, niletee kiti hapa nje, kuna mgeni amekuja. Unakaa naye kwenye jua ili kwamba maongezi sio mengi. Kuna watu wa kusalimiana nao ndani kwenye makochi. You must know. We mtu wa kuongea naye mlangoni, kimpeleka sebuleni, umeisha. Umekwisha kabisa. Kuna watu wakitaka kuja kuishi kwako unamwambia, dada, mimi nafikiri naomba tu nikusaidie, nitakulipia chumba. I will pay you for a room. Au nitakulipia hoteli. Why? Kutunza mahusiano, sawa? Wengi tumepoteza mahusiano kijinga. Watu ambao watakiwa wawe Destiny helpers wamekuwa ndo boyfriends. Destiny helpers wamekuwa boyfriends. Watu ambao walitakiwa wawe mabosi, walitakiwa wawe wakuu, tumeongea nao anyhow, tumezungumza nao anyhow. Watu ambao walitakiwa wazungumze kwa habari yako vizuri, umewatukana. Mimi sijali, mimi sijali mimi kabisa. Wewe utalifanya nini? Sijali mimi kabisa. Tuone. Alafu unaondoka na kichwa kimejaa. Mimi nimechoka. Alafu unaenda kulala usingizi, ukiamka asubuhi unagundua kwamba umechemsha. Unajua mara nyingi hasira zinakudanganya mno. Yaani unaenda umejaa. Wewe subiri ka usingizi kakupitie. Kakapita tu, ukitoa, ukiamka unashika mkono hivi, mimi nimefanyaje? Kuwa makini kujua unazungumza nini kwa nani. Mahusiano is very important. Watu wengi wamedumaa. Na moja ya dalili ya watu kudumaa ni kupoteza mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza mahusiano. Nini dalili ya kwamba umedumaa kwenye maisha? Nini dalili kwamba umedumaa kwenye maisha? Pale unapofanya vitu na vitu vinakosa uwezo, au umekosa uwezo wa kufanya vitu. Unapofanya vitu ambavyo havina nguvu, au umekosa uwezo wa kufanya vitu, kufanya vitu dhaifu na kukosa uwezo wa kufanya vitu. So unakosa uwezo wa kufanya vitu au unafanya vitu na vitu vinakuwa dhaifu. Fahamu ya kwamba umedumaa. Umedumaa. Pale unapoanza kuzaa mapooza, umebeba mimba ya mapooza. Umejikuta kwamba una mimba kuna shida kuizaa. Una nguvu ya kudeliver what you carry. Fahamu ya kwamba kuna dalili kwamba umedumaa. Now, nini sababu zinazosababisha mtu kudumaa? Nini sababu inasababisha watu wengi kudumaa kwenye maisha yao? Na kwenye kila jambo kuna sababu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali 26, asema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Asema kama vile kunguru katika kutangatanga kwake, na kama vile mvua ya barafu wakati wa jua. Asema kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. So kila kudumaa kuna sababu, na tunajaribu kuangalia hizo sababu, na hizo sababu ndizo zitakazokuwa njia ya kutoka kwenye kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Na kwenye maisha unapaswa kujikagua mara kwa mara. Usipojikagua utagundua vitu ambavyo ulikuwa unaviweza kuvifanya vizuri, ghafla unaanza kushinda kuvifanya. Usipojikagua mara kwa mara, kuna namna utashangaa kuna vitu uliweza kufanya na ghafla umeanza kuvishindwa. Ukianza kuona mambo marahisi yameanza kuwa magumu, ujue kwamba kuna roho ya kudumaa mahali, na ujue kwamba umekosa umakini wa kujikagua. Ukianza kuona ulikuwa unakwenda kwa kasi na ghafla kasi imeanza kupungua, ujue kuna kizuizi kimewekwa katika ulimwengu wa roho. Na yamkini pasipo ya kujua, maandiko yanasema watu walipolala adui akaja na akapanda magugu. Ukianza kuona uendi kama ulivyotarajia, mambo yasongi kama ulivyotarajia, unahitaji kushtuka, kujiangalia nini inaweza kuwa ni sababu ya mimi kutoendelea. Asubuhi ya leo namuona Mungu akupeleka upande mwingine katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nini sababu ya watu kudumaa? Namba moja ni kwa sababu ya vifungo vya kishetani. Mtu anaweza kudumaa kwa sababu amefungwa, amekamatwa, amefungwa kwenye hali moja. Nguvu za giza zimemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za giza zinamkamata mtu kwa kutegemea mambo makuu mawili. Namba moja, ujinga. Maandiko yanasema watu wangu wamekamatwa kwenye umateka, watu wangu wamedumaa, Watu wangu wamekosa kusonga kwa sababu wamekosa maarifa. Isaya 5:13. Anasema na watu wangu wenye heshima wamekosa chakula kwa sababu wamekosa maarifa. So kifungo cha uovu au nguvu za kishetani zinaweza kumfunga mtu na akadumaa kwenye maisha, akadumaa kwenye fedha, akadumaa kwenye maeneo mbalimbali ambayo alikuwa anasonga mbele awali. Unapojikuta kwamba umeanza kudumaa, angalia, jikague, je, una maarifa ya kutosha? Namba mbili ni kukosa maombi. Kukosa maombi. Maombi ni moja njia ya kujifungua kwenye vifungo vya adui. Now, kukosa maombi. Now, watu wanadumaa kwa sababu ya vifungo vya kishetani, na vifungo vinakuzuia usisonge. Na naomba tufahamu asubuhi leo, shetani akitaka kukufanya udumae kwa urahisi, atakufunga katika uovu fulani, uovu fulani, dhambi fulani, matendo fulani hivi ambayo yanakufanya ukose ujasiri wa kuchukua hatua. Akitaka kukudumaisha mahali, atakufunga, atakufunga kwenye kifungo cha uovu. Atakufanya uzoelee uovu wa aina fulani, dhambi ya aina fulani. Unajikuta kwamba limekuwa ni gereza kwako, kwamba uwezi ukatoka kwenye hiyo kifungo. Kinaweza kawa hii cha uovu, kinaweza kawa ni kwamba umefungwa kiasi kwamba uwezi ukaona kama zaka ni ya Bwana. Uwezi ukaona kwamba kumtumikia Mungu ni muhimu. Uwezi ukaona kwamba imekupasa kuyafanyia kazi maagizo ya Mungu. Nasikiliza, mara nyingi watu wameshindwa kuyafanyia kazi mipango ya Mungu kwa sababu ya nguvu za uovu. So amejikuta kwamba hawezi akajishughulisha tena na mambo ya Mungu, vitendo vya uovu. So adui akitaka udumae atakufunga kwenye matendo fulani ya uovu. Lakini pia naomba ufahamu kwamba vifungo vya uovu ndivyo vinavyosababisha mambo mengine yote kuzaliwa. Mambo mengine yote kuzaliwa. Vifungo vya uovu. Yaani uovu unapokuwa umezaliwa kwa mtu fulani, mambo mengine yote yanaanza kuzaliwa. Magonjwa, kudumaa kifedha, kushindwa kuendelea, ndoa kutosonga, yote yanazaliwa kwa sababu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Hesabu sura 23, maandiko yanatuambia kwamba Israeli walikuwa wanatoka Misri, na wakati wanapita Balak aliwasikia wanakuja na akawaogopa, na akasema kwamba akatuma watu kwa Balaam ili wamwite Balaam aje kuwalaani wana wa Israeli. Na maandiko yanatuambia Balaam alipokuja na kuwalaani, laana haikuingia, laana kusonga. Kama vile wewe pia kuna kipindi fulani kuna watu walikuinukia, ulishasikia kwamba kuna watu wamekuendea kwa waganga na uganga wao hakufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye tunaona, I think sura ya 25, baadaye wana wa Mungu wakajichanganya, wakaanza kuoa mabinti za wanadamu, wakaanza kuoa watu wa kawaida. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moab. Angalia mstari wa pili, asema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizochinja miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Angalia mstari wa tatu, verse 3, asema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kipindi hiki hapakuwa na haja ya kwenda kumwita Balaam kuwalaani, hasira ya Bwana ikawaka dhidi yao. Baada ya wana wa Mungu kujichanganya, maandiko yanasema hasira ya Mungu ikawaka. Wewe unashangaa my friend kwamba huna msaada, kuna vitu unajaribu kuvifanya, vitu havisongi. Why? Kuna mahali ulijichanganya, kuna mahali ukwenda sawa. Siku ya leo Mungu akusaidie kwenda sawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie kwenda vizuri katika jina kuu la Yesu Kristo. So, vifungo vinasababisha watu kudumaa. Nini husababisha vitu kudumaa? Au nini husababisha watu kudumaa kwenye maisha yao? Namba 2, kukata tamaa maisha. Kukata tamaa. Kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu alituambia asema imewapasa watu kuomba na wala wasikate tamaa. Nimegundua adui mkubwa wa mwanadamu kuendelea ni kukata tamaa. Nimetiwa sana moyo na shuhuda za leo. Siri ya watu zaidi sana wale wawili wa mwishoni, siri yao ilikuwa ni kutokata tamaa. Otherwise mtu mwingine angekaa chini, mimi nimeonewa kwa Mungu, sawa. Tena mwingine angenuna, angemkasirikia Mungu, inakuwaje mimi nikaingia gerezani kwa kesi za kusingiziwa? Lakini yeye mtazamo wake ukoje? Kama Yesu alifedheheshwa, mimi ni nani? Yesu hakuwahi kufanya dhambi hata moja, lakini alifedheheshwa, mimi ni nani? That mentality, huo ufahamu. Nimegundua kinachowaua watu wengi ni kukata tamaa. Ukimwi kama ukimwi ni ugonjwa sawa na ugonjwa mwingine. Kinachoua kwenye ukimwi ni hofu na kukata tamaa kwa mwathirika. Anakata tamaa kwa maisha yangu ndio yamefika mwisho. No, maisha yako hayajafika mwisho. Maisha yako hayajafika mwisho. Kukata tamaa. Nimegundua kudumaa kunazaliwa kutokana na kukata tamaa. Ukikata tamaa vitu havitaenda. Askofu Oyedepo alisema vitu havitaendelea kwa kukata tamaa. Kukata tamaa hakujawahi kumsaidia mtu. Kukata tamaa. Na binti yangu mmoja hapa mara zote anani inspire. Mimi nikiwa babake najuaga vitu vingi vyake. So ataniambia baba anafanya biashara fulani. Utamwombea, ataenda. Atakaa baadaye atakwambia baba, hii biashara nimefeli. Atalima mazao yote atakauka. Lakini utamkuta amekaa chini kwamba mimi niliombewa, halafu bado biashara haijaenda, mimi sijui kama Mungu yupo, mimi naacha. Baada ya muda atakwambia baba, naenda mahali fulani, nitakaa huko mwezi mzima. Nashughulikia kitu fulani. Atakwambia nashughulikia. Akikutajia biashara anazozithubutu, mpendo fulani, wapendwa hawezi wakathubutu. Ukikataa kukata tamaa, shetani atakukatia tamaa. Waliofanikiwa, my friend, ni watu waliokataa kukata tamaa. Ni watu walioamua kwenda kwamba liwalo na liwe, mimi naenda. Sina mtu mwingine wa kumlilia, sina mtu mwingine wa kujibebisha kwake, mimi naenda. Kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Wauliza mabilionea leo biashara walizowahi kufanya, challenges walizokutana nazo, namna ambavyo walikataa kukata tamaa. Refuse to give up. Nasikiliza, watu hawawaamini watu waliokata tamaa pamoja na sababu zao za kukata tamaa. No one takes serious someone who has given up. Nobody. Hakuna mtu anayejisikia salama kuongozwa na kiongozi aliyokata tamaa. Hakuna. Watakuacha. Refuse, kataa kubeba huu moyo wa si wa bamia, moyo wa siagi siagi na moyo wa ice cream. Yaani ukiona jua tu umeyeyuka. No. Jifunze kuwa na ngozi ngumu. Jifunze kuwa na macho magumu. Ukristo sio wito wa mabebi. I tell you. Ukristo ni wito wa wababe. Wababe.
Ndio wanakaaga kwenye Ukristo. Mabebi hawakai, watu wa kulialia hawakai. Ukristo ni wito wa kuwa na moyo mgumu kwenye vitu. Ukristo. Kuna wakati ambapo unajiambia ndani kwa mimi ninaacha kazi na mtumikie Mungu, alafu unakuja kumtumikia Mungu maisha magumu, but tunakomaa. Komaa. Mwambie jirani komaa mwanangu, komaa, komaa, komaa. Mwambie jirani komaa. Anakuambiaje? Anakuambia kuna, mwambie ukomaa mpendwa. Komaa na mambo. Usikate tamaa kirahisi. Komaa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea kuanzia leo, hautakata tamaa mbele ya changamoto katika jina la Yesu Kristo. Kukata tamaa kubaya kuliko kote ni kujikatia tamaa binafsi. Kujikatia tamaa. Ni bora mkeo akukatie tamaa, ni bora watu wakukatie tamaa, ni bora kila mmoja akukatie tamaa, lakini isifike hatua ukajikatia tamaa. Never. Ni mbaya sana kama mtu amejikatia tamaa. Kama mtu amejikatia tamaa. Never give up. Maandiko yanasema na Daudi akajitia moyo katika Bwana. Daudi akajitia moyo katika Bwana. Kukata tamaa ni kufa ungali unaishi. Kukata tamaa ni kupotea huko unajiona. Kataa kukata tamaa bila kujali mambo yanakatisha tamaa kiasi gani. Kataa kukata tamaa. Angekuwa mwanafunzi mwingine angefunga vilago, angeenda zake nyumbani Kigoma. Baba, mimi nimerudi, sitaki ya mateso tena. Sitaki, sitaki kuumiza tena moyo, sitaki, sitaki, sitaki. Kwa hiyo mimi nimerudi nyumbani. Sitaki. My friend, kujikatia tamaa ni kujikomoa mwenyewe. Hakuna mtu anayemkomoa. Kati nakuwa yani utotoni. Moja kitu ambacho nijifunza mapema sana, niliambiwa dhambi kubwa kuliko zote ni kujikatia tamaa. Dhambi kubwa, yani ni dhambi kubwa kuliko mada. Dhambi kubwa kuliko zote Elia maishani ni kujikatia tamaa. Nifika tu ambapo umejikatia tamaa. Yaani unavaa kulingana na ulivyo. So unatembea mtaani, unavaa kaushi, Nywele hujanyoa, hujachana nywele, tembea tu unakula mua. Nini? Amekata tamaa. Hiyo ni dhambi kubwa kuliko zote. Vaa vizuri, kula vizuri. Nenda mahali kajispoil. Kama bado unakunywa soda, nunua soda yako ya baridi kunywa. Pata muda wa kupumzika. Usiruhusu mawazo ya mtu yakakukatisha tamaa bila kujali huyo mtu ana nguvu kiasi gani. Kama utakubali kukatishwa tamaa, maisha yako hayajafika mwisho. Kukwambia wakati fulani kwamba wamekukataa haina maana kwamba hufai. Jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kula pembeni, lile lile waliolikataa. So wamekukataa, yamkini hawajaona thamani yako. Wewe usijikatae, wewe usijikatie tamaa. Wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Mtu fulani sema amen. Sema nakataa kujikatia tamaa. Sema tena kataa kujikatia tamaa. Sema tena kataa kujikatia tamaa. Kuna hata wamejikatia tamaa kiasi kwamba hata vitu vya maana wameacha. Wameacha kusuka, wameacha, wameamua kunyoa. Kunyoa, mwanamke ni binti, anaanza ameamua kunyoa upara. Kisa nini? Kaachwa na mtu ambaye mwandani wangu tuliahidiana miaka mitatu nimengoja, ameniacha, ananyoa upara. Hazivi kama vile anaomboleza. Anavaa anyhow. You are more than that. Mwambie jirani yako, you are more than that. Mwambie jirani yako, wewe ni zaidi ya hapo. Mwambie jirani, wewe ni zaidi ya hapo. Kuna watu wamejikatia tamaa kiasi kwamba hata kuoga wameacha. Kuoga wameacha, kupiga mswaki wameacha, kupaka mafuta wameacha, wameamua kujisusa. Sio mtu ambaye amejisusa?
Alikuwa anavaa vizuri, kwa hiyo sasa hivi anaenda mjini anavaa dela. Dela ni mazuri, sawa eh? Lakini kuna madela ya nyumbani ya kupulizia moto, sawa? Na dela hilo ukienda nalo mjini sio sawa. Kuna watu wamejisusa kiasi kwamba hawana mpango na maisha yao tena. Hawana mpango. Hawana mpango. Kiatu kimechanika sawa tu. Kwanza ananiona bwana, hamna shida. Yaani jamaa jali jali. No. Ifike time hata kwamba kuna mtu anayekujali, jijali mwenyewe. Sikia ninachosema? Jijali mwenyewe. Jijali mwenyewe. Mungu hajakukatia tamaa, usijikatie tamaa. Sikiliza, kwenye maisha haya kuna watu ambao ni mabingwa kuwakatisha watu tamaa. Usikubali. No, usikubali. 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 Mtu mmoja, unajua watu hawanaga hofu. Mtu mmoja anakuja anasema, brother, unajua sasa hivi kwa namna ambavyo umekuwa mkubwa, kwa hiyo sasa, unajua sasa, naambia what are you saying? No. Mimi kuna vitu ambavyo kuna kitu mimi ukiniambia vinakileketa kwa masikio. Please, please, please. Don't discourage me. No. Kuna watu ni mabingwa wa kukatisha watu tamaa. Mkumbuka Elifazi. Elifazi Mtemani alikuwa ni bingwa, profesa wa kudiscourage watu. Akaenda kwa Ayubu. Jamaa alikuwa na namna ya kumfanya mtu akate tamaa mwenyewe. Akaenda amekaa tu kimya. Ayubu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Jamaa ukuongea neno ya saba. Maandiko yanasema Ayubu akainuka. Akaanza, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Elifazi akasema, sawa, ndio kabisa. Ayubu una sababu ya kumtukuza mlani tena. Na ilaaniwe siku ile waliposema mtoto mwanamume amezaliwa. Haya maneno ya kuongea mtu mwenye akili zako timamu. Alikutana na watu wataalamu. Sikiliza, hata kama mtu atakuja kukushawishi kwamba maisha yako hayasongi mbele, mwambie ndugu yangu asante, hayo ni mawazo yako. Kwa habari yangu nina Mungu, nitamngoja Mungu mpaka badiliko langu atakapokuja. Swala lako na swala langu ni tofauti. Mimi ninaye Mungu, habari yangu ni tofauti. Mtu fulani sema, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie na wakafurahi. Sema Baba, nakataa kukata tamaa, nakataa kukata tamaa, nakataa kukata tamaa, nakataa kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na tukae tafadhali. Kataa kukata tamaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 27 mstari wa 20. Kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Kataa kujikatia tamaa. Kuna watu wamekata tamaa kiasi kwamba hawana mpango tena kumtolea Mungu. Wamemkatia tamaa Mungu. So wanakuja tu. Shakumwona mtu ujumbe unahubiria inafuata Shakuwa na kakangu mmoja. Yaani mko mnaomba, yuko tu Sema baba, Tunakataa. Kanisani kuna mchango. Tulicho kisikia baadaye yuko ba. Ile ilikuwa ni lugha kumbe. Kuna watu hapo kanisani, yani ukiangalia wamekata tamaa kabisa. Watu wanacheza yuko tu. Usicheze na hii dudu inaitwa kukata tamaa. Mtu atakwambia ujumbe usikate tamaa.
Sawa. Ukutana mtu njiani. Bwana Yesu asifiwe. Poa, mambo. Unajua pana shida hapo. Aisee, ibada leo ilikuwa nzuri. Vipi? Neema yake. Poa. Anza kukaa mbali na huyo mtu. Sawa eh? Misa kaa naye mbali. Mke wangu akaniambia kwamba mtu akikwambia kwamba saki nikwambie, mwache. Fanya nini? Mwache, inatosha. Sasa mume wangu, mwache. Mama kitu msikie. Mariam amesema hataki kuongea, mwache. Shida yenu na shida yetu kuang'ang'aniza watu. Ongea bwana, ongea bwana. Akija kufungulia huku ndani, sumu inakaa nayo miaka 3. Mwache. Mwache akalale. Mwache akapumzike. Ikiwezekana mpatie maji ya kunywa, mlie soda anywe. Dada, nenda kalale. Mungu akubariki. Hey, usikate tamaa. Isifike time umemkatia Mungu tamaa. Usijikatie mwenyewe tamaa, usimkatie Mungu tamaa. Kuna dumaisha maisha. Life becomes stagnant when you give up. Angalia ile kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba nimalize. Kitabu cha Matendo ya Mitume tafadhali, sura 27 mstari wa 20. Now, ni hatari sana kukata tamaa, hata kama watu wamekukatia tamaa, usijikatie tamaa. Na asema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Angalia mstari wa 21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Mstari wa 22, angalia verse 22. Asema sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea. Miongoni mwenu hakuna nafsi hata moja, ila merikebu tu. Angalia mstari wa 23, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake na ndiye nimwabudue alisimama karibu na mimi. Angalia tena, akaniambia usiogope Paulo, hayo unayopitia ni ya muda tu. Sikiliza, hawa watu hawakuona jua siku nyingi, wapo kwenye katikati ya bahari, awaone na kuelekea, aone na kutoka, na mvua imenyesha, giza limekolea. Paulo mwanaume, maandiko yanasema huyu aliandika kitabu hiki sio Paulo, lakini alikuwa anaandika Paulo maneno ya Paulo. Na anasema kwamba kwa sababu alikuwepo kwenye safari, anasema tukakata tamaa ya kufanya nini? Ya kuokoka. Lakini Paulo akawaambia hakuna kati yenu atakayepotea. Asema maana Bwana alinitokea usiku akaniambia usiogope Paulo, maana huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu hawa wote unaosafiri pamoja nao. Mara zote hakikisha kwamba ukati tamaa ya maisha, no matter the matter. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 8. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 8. Usijikatie tamaa, mara zote amini katika mambo chanya kutokea kwako. Amini katika kuongezeka. Anasema maana ndugu, hatupendi msijue habari za dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Angalia mstari wa 9. Bwana asifiwe. Anasema naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Mstari wa 10. Angalia. Anasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile. Tulikata tamaa, lakini Mungu akatuokoa kwenye hiyo hali wanayosema kwamba hapa hautatoboa. Maandiko yanasema lakini Mungu akatuokoa katika mauti kubwa Namna ile tena akatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Mstari wa 11, just check it. Angalia, asema ninyi nanyi mkisaidiana na sisi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukurani kwa ajili yetu. Never give up. Never give up. Tunatumaini kwamba atatuokoa. Mara zote uwe na mawazo chanya kwamba nipitapo katika maji mengi yatanitoa. Usipokuwa na mawazo chanya ukakata tamaa, my friend, you end there. Tunaposema usikate tamaa, haina maana kwamba tutumainie nguvu zetu. Hapana, nguvu zetu sisi zina mipaka. Tunatumaini katika nguvu za Mungu atengenezaye njia mahali pasipo na njia. Tunatumainia, hatukate tamaa, hatumkatie Mungu tamaa, awezaye kutumia watu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hatupasi kumkatia Mungu tamaa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufunga makano ya simba yasiweze kukuangamiza. Hatupaswi kumkatia Mungu tamaa. Mara zote be positive about God. Hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kwa kukata tamaa. Hakuna mtu aliyewahi kwenda kwa kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa. Na asubuhi ya leo ninakuombea Mungu nayemtumikia akuondoe kwenye kila uzito katika jina kuu la Yesu Kristo. Akuondoe kwenye kila uzito kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Namba tatu, nini husababisha watu kudumaa? Ni kutokuwa na hamu ya kumtumikia Mungu. Maisha yanajengwa pale unapoamua kumtumikia Mungu. Nisema hapa siku ya Ijumaa, I think, au Alhamisi, maisha ya watu wengi yenye utukufu wa Mungu yalijengwa kipindi ambacho waliamua kuwekeza kwa Mungu. There's no way ukamchukulia Mungu poa na usiwe na maisha ya kupoa kwenye maisha. There's no way ukamchukulia Mungu kawaida na usiwe kawaida kwenye maisha. Kukosa hamu ya kumtumikia Mungu inakudumaisha kwenye maisha. Shauku ya kumtumikia Mungu inakukimbiza kwa kasi. Haleluya. Shauku ya kumtumikia Mungu inakupeleka maisha kwa haraka. Kukosa hamu ya Mungu inakudumaisha maisha. Sikiliza, kwenye maandiko tuna mtu mmoja anaitwa Ahab, mke wake alikuwa anaitwa Jezebel. Huyu mtu ndiye aliyolichanganya taifa la Israeli. Alifanya uovu wa maana. Uovu wa maana. Soma maandiko, baada ya Suleiman kuna wafalme wakatokea, ndipo ufalme ulipogawanyika, ufalme wa Jeroboam na ufalme wa Yeroboam. Na ulipogawanyika kwenye ukoo wa Yeroboamu ndiko alikozaliwa Ahab. Na uovu, maandiko yanasema kwamba hakuna mtu aliyefanya uovu katika Israeli, aliyechafua mioyo ya watu katika Israeli kama Ahab. Why? Maandiko yanatuambia moja kitu kosa yake kubwa, Ahab alikosea kuoa. Maandiko yanasema Mungu alimkasirikia Ahab kwa sababu ya Jezebel aliyomwoa. Ukikosea kuoa, kuna watu ambao ukikosea kuoa umekidanganya kizazi. Sema alimkasirikia Ahab kwa sababu ya Jezebel. Now siku za Ahab kulikuwa na nabii anaitwa Elia. Elia alikuwa na hamu ya kumtumikia Mungu. Ahab hakuwa hana hamu ya kumtumikia Mungu. Na Elia anasema mtasita sita katika njia mbili hata lini? Kama Baali ni Mungu wenu mtumikieni, na kama Mungu wa Israeli ni Mungu wenu mtumikieni. Now tunafahamu kilichotokea. Lakini nataka niseme nini? Shauku ya Elia kwa Bwana ilimpatia kasi kwenye maisha. Na kukosa hamu ya kumtumikia Mungu kwa Ahab kulimzubaisha kwenye maisha. Otherwise utasemaje? Kwamba Ahab ametoka mjini yuko kwenye msafara wa rais. Elia ametoka mjini akiwa anatembea kwa mguu. Maandiko yanatuambia na mkono wa Bwana Ukaja juu ya Eliya, akajifunga viuno na akakimbia mbele ya Ahab na akawa kwanza kufika Yezreeli. Mtu anayemtumikia Mungu hakuna namna atadumaa kwenye maisha. Wakristo ambao utumishi wao kwa Mungu ni wa popcorn. Kwa kuna lugha moja, kuna neno moja inaitwa chindu hindu. Chindu hindu. Chindu hindu maana ni kifafa. Kuna watu ambao Kristo ni wa kifafa. Ameamka, amelala. Ameamka, amelala. Yaani leo ana njaa kabisa, anakuja mpaka sasa atauliza, jamani, kuna kitu cha kufanya, naomba nifanye. Mwezi mmoja amepotea. Watu kama hao hawaendi mbali, wenye Ukristo wa chihindu hindu. Vitu tuache kama nilivyo. Kuna watu ambao Ukristo wao uko, yani hautulii. Yaani hautulii. Ni kwa Yesu wapo, huku kwingine wapo. Ndio maana maisha yaendi. Tulia kanisani. Amua kuaminika kanisani. Kuna Wakristo ambao leo hawaaminiki kanisani, hawajulikani kama wanasali hapo au la. You can't trust them. Naomba nikwambie kitu, and this is very important. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa ukitafute kwenye maisha yako, aminika kwenye kanisa unaloabudu. Be trustworthy. Baada ya kujua mahali pa kuabudu, kinachofuata, tafuta kwa gharama yote kuaminika. Aminika kwamba wewe upo. Aminika kwamba wanapotafuta mtu wa maana wewe upo. Aminika kwamba ukipewa jukumu la kufanya una uwezo wa kulifanya kwa nguvu zako zote. Be trustworthy. Hatua ya pili baada ya kuokoka ni kuaminika. Aminika kanisani. Tafuta kitu cha kutumika kanisani. Usio tu Mkristo kuja kuabudu kanisani, tafuta mahali pa kutumika. Jasho lako litoke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fedha yako itoke kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amua kutumika. Now, nini fanye basi? Namba moja, fanya maamuzi. Maamuzi gani? Namba moja, kutopoteza watu. Namba mbili, maamuzi ya mara zote kumweka Mungu kwenye mambo yako. Maamuzi ya kumtumikia Mungu. Weka maamuzi ya kutokata tamaa bila kujali vitu vinakatisha tamaa kiasi gani. Weka maamuzi ya kutokata tamaa. Weka maamuzi ya kutofeli kwenye mambo. Weka maamuzi ya kumpatia Mungu nafasi yake kwenye utumishi.